Audio Jungle. Audio Jungle.
Inahujumiwa. Nataka nijue, je, serikali ina mpango wa kufunga kamera katika sehemu zote ambazo treni inapita ili kuwabaini wale wahalifu? Na jambo la tatu, umeongelea kuhusiana na mkutano wa nishati ambao unatarajiwa kufanyika Januari 27. Nilitaka nijue utafanyika Dar es Salaam, Dodoma, wapi utafanyika na ajenda yetu ni nini tunaenda kuambia wageni. Lakini cha mwisho, kwa maana kama ushauri, kwa sababu ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwenye eneo la sanaa, ukipanda vyombo vyetu vya usafiri kwa maana sasa kwenye treni tunaonyeshwa kipande kidogo sana cha Royal Tour, kila saa kinaenda kinarudi pale, mama anapanda ile gari na kushuka, inaogeshwa tu hapo hapo tu. Kuna mkakati gani au kifanyike kitu ili angalau tuangalie kama ni treni, tukiangalia Royal Tour ile filamu tuangalie mwanzo mwisho, na toka Dar es Salaam mpaka Dodoma angalau niwe nimeona mpaka mwisho, nimeona vizuri hiyo filamu. Lakini cha mwisho kabisa, wakati tunazungumza, umezungumza kuhusiana na ukarabati wa uwanja wa Uhuru, umegusia jukwaa. Nataka nijue ile jukwaa litavunjwa, litafanyaje? Kuna namna kwa unazungumza hapa lakini ukueleza vizuri. Nashukuru sana.
Jukwaa lililopo kwanza lina vyumba viwili vya kubadilishia nguo wachezaji. Viwango vya CAF na FIFA vinataka vyumba vinne, lakini vinataka kila chumba kiwe na uwezo wa kuweka wakaaji zaidi ya 20, takriban 25. Vyumba vyetu ni vidogo. Kwa hiyo uamuzi tuliofanya ni kwamba tutalishusha jukwaa lililopo, tutajenga jukwaa jipya ambalo litakuwa na maeneo yote yanayohitajika kulingana na viwango vya CAF. Kwenye treni filamu inajirudia rudia, nimekusikia na nimeshampa maelekezo. Bahati nzuri ni mwandishi wa habari mwenzetu ndugu yetu Fred Mwanjara, sasa hivi ndio mkuu wa kitengo cha habari cha TRC. Nimemwambia Fred ndani ya wiki mbili hiyo hali isijitokeze, na mnamjua Fred ni mtu kazi. Ameniambia ndani ya wiki moja tutaanza kuona mabadiliko. Kwa hiyo tutarekebisha. Kulikuwa kuna changamoto kidogo ya mifumo iliyofungwa mle kwenye treni na mfumo wa picha zetu, ukiweka mle ndani haionekani, inasumbua. Kwa hiyo tumeshajua cha kufanya, nadhani ndani ya muda mfupi tutarekebisha hilo na watu wataweza kuona sio the Tanzania the Royal Tour peke yake, na vitu vingine vingi vya kuonyesha kuhusu Tanzania, kwa sababu kwenye treni zetu wanapanda watalii. Inawezekana mtalii anataka kwenda kanda ya kati, lakini tunataka tumuoneshe kanda ya kusini kuna nini, tumuoneshe kaskazini kuna nini, magharibi kuna nini na mashariki kuna nini. Mkutano wa nishati unafanyika Dar es Salaam na ni tarehe 27 na tarehe 28. Tarehe 27 utaanza, tarehe 28 ndio ile summit ya wakuu wa nchi. Na nimewaambia tayari wakuu wa nchi 18 wamethibitisha kushiriki na wengine wanaendelea kushiriki kuthibitisha. Kamera kwenye njia ya reli zipo, ndio maana wale waliofanya zile hujuma tumewapata na tunaongeza zingine. Na actually sasa hivi tunafanya utaratibu wa kuongeza pia kamera za kisatellite. Sasa satellite mpaka sisimizi inaona. Kwa hiyo tutakupata tu. Yaani inawezekana usiione hivi, lakini sisi tunakuona. Tutashughulika, tutakupata tu. Utafichama fichama sijui wapi huko Mpitimbi kwa kina Zamaradi, lakini tutakupata tu. Tutunze miundombinu. Mifumo imefanywa na TPA au na DP World. Sasa mifumo imefungwa na mwekezaji kama sehemu ya makubaliano, kwa sababu kama nilivyowaambia, tulikuwa wakati tunawaita wawekezaji, kuna maeneo ambayo tulikubaliana, na eneo mojawapo ni kwenye kuimarisha mifumo. Kwa mifumo mingi ambayo nimeizungumza hapa imefungwa na mwekezaji, lakini TPA na wao wana mifumo yao. Sasa mfumo inategemea unataka kufanya kitu gani, lakini yako yale mambo ya msingi ambayo tuliyataka kwa ajili ya mradi, kwa ajili ya kutimiza yale malengo tuliyojiwekea, kuongeza mapato, kurahisisha upakiaji na upakuaji wa mizigo. Hiyo imefungwa na mwekezaji na imeanza kufanya vizuri, na kazi ya kuimarisha mifumo inaendelea, kwa sababu upanuzi wa utendaji kazi wa kampuni unaendelea kufanyika. Kwa hiyo huwezi ukawa unapanua kazi alafu mifumo inabakia ile ile. Lakini kingine, ndugu yangu Monyo, mifumo inabadilika. Unaweza ukafunga mfumo mwaka huu, dunia mwakani kahamia kwenye mfumo mwingine. Kwa hiyo moja kati ya makubaliano yetu ni kwamba mifumo ile pia tutakuwa tunaibadilisha kulingana na mahitaji.
Leo hii kukitokea mfumo umepitwa na wakati, ni makubaliano ya sisi na mwekezaji, lazima tuwe na mfumo ambao una tija, una efficiency. Sawa? Tumalizie dadangu.
Naitwa Tumie Omari kutoka Azam TV na Tumie Omari.
Tumio, okay.
Swali langu linahusu mpaka wa kati ya Tanzania na Malawi. Kutokana na mgogoro ambao unaendelea kati ya Tanzania na Malawi, kwa sasa tunashuhudia kwenye tovuti ya Google Malawi imehalalisha ama haihusishi, yani lile ziwa Nyasa halihusiani na Tanzania namna ambavyo inaonekana. Sasa tunaona hili moja kwa moja linakwenda kuathiri elimu ya Tanzania kwa wanafunzi ambao wanaenda kujifunza ramani yetu ya Tanzania, kwamba wakitumia mfumo wa TEHAMA pengine wakapotea kabisa wasione ziwa Nyasa kwamba lina uhusiano na Tanzania. Tunataka kupata tamko kama serikali, mnalizungumziaje na je, kuna nini ambacho mnakifanya mpaka sasa ili kuepukana na huu mgogoro ambao unaendelea baina ya Malawi na Tanzania? Maana wao wanaliona lile ziwa ni la kwao na tayari wamelihalalisha kwenye tovuti ya Google kupitia ramani ambao wao wameanza kuifundisha kwenye shule zao huko. Asante.
Sasa ni ngumu kusema kuna mgogoro, hakuna mgogoro wa Tanzania na Malawi. Ni kweli kumekuwa na machapisho ambayo yameleta mkanganyiko juu ya wapi mpaka upo. Sasa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya nchi zetu mbili juu ya kulifanyia kazi jambo hili, na naongea kwa vituo vituo kwa sababu ni jambo ambalo bado linashughulikiwa, lakini nataka niwahakikishie Watanzania hatuna tatizo kubwa na Malawi, na mipaka ya nchi na nchi inafahamika. Niruhusu leo tumie nisiseme chochote. Kazi ile inayoendelea kati ya wizara yetu ya mambo ya nje na wizara mamlaka za Malawi ikamilike, halafu nitakuja kuwapa majibu. Lakini nataka niwahakikishie Watanzania hakuna shida ya Malawi na Tanzania. Mimi ninayezungumza hapa nina ndugu zangu wanaishi Malawi, nina ndugu zangu wana familia sehemu iko Malawi na iko Tanzania. Kuna mambo yanaweza yakatokea katikati, lakini nchi hizi ziliwekwa na Mungu, mipaka imewekwa na binadamu. Hakuna namna ambayo Watanzania na Wamalawi wanaweza wakafarakanishwa. Kwa hiyo niwaombe, nitakuja wakati mwingine kuwapa taarifa baada ya mazungumzo yanayoendelea kukamilika.
Swali langu la msingi ni kuhusiana na malengo, kwamba kwa mujibu wa mwenendo, kwa maana ya trend, kwa sasa hivi iko vizuri kabisa. Nikahitaji kujua, je, malengo yetu sasa kwa mwaka ni kuhakikisha kwamba tunapata tani, tunahudumia tani za mizigo kiasi gani? Lakini pia malengo yetu kwenye upande wa revenue, kwa maana ya mapato kwa TRA na TPA kwa mwaka sasa ni kiasi gani? Lakini pia swali langu la pili ni kwenye upande wa umeme, kwamba kwa sasa hivi takribani vijiji vyote ambao ni takribani asilimia kama 97 vimeunganishwa kwa umeme, vikiwa vimebakia tu vijiji 40. Je, malengo kwenye upande wa vitongoji yamekaaje kuhakikisha kwamba tunatoka kwenye vijiji kwa vijiji tunaenda kwa vitongoji vya vitongoji? Lakini swali langu pia kwenye upande wa SGR, najua kabisa kwa sasa hivi SGR kwa maana ya roti inayotokea Dar es Salaam mpaka Morogoro safari zimeshaanza, Dar es Salaam mpaka Dodoma pia imeshaanza. Je, malengo kwa kuzingatia kwamba tunamaliza hii dira ya maendeleo ambayo ni ya 2025 kwa maana ya Vision 2025. Je, miradi yote sasa kwenye upande wa SGR tuna uhakika wa kwamba itakuwa imekamilika kwa kipindi gani? Ndo target yetu. Mwisho, ingawa sio kwa umuhimu, ni kwenye upande wa usafiri kwamba maelezo yametolewa vizuri sana kwamba kwa sasa hivi lengo ni kuhakikisha kwamba tunafanya modernization, kwamba jiji letu liwe smart.
Lakini changamoto kubwa ambayo bado inaonekana ni kwenye upande wa usafiri wa umma. Je, serikali sasa haijaona haja ya kuleta wawekezaji binafsi kwenye usafiri wa mabasi ya mwendokasi? Lakini pia ni upi sasa mkazo wa serikali kuhakikisha kwamba inafanya regulation ya commuter buses ambazo zipo kwa Dar es Salaam, kwa sababu kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu basi nyingi zinabeba abiria kupita kiasi, lakini pia regulation kwa ujumla kuta zipatwi, ajali zinatokea hivyo hivyo hata kwenye upande wa pikipiki pia. Je, ili kuhakikisha kwamba tunaendana na modernization ambayo tunaitaka, je, serikali ina mpango gani wa ubinafsishaji wa baadhi ya miradi ya usafirishaji hususan mabasi ya mwendokasi na kuhakikisha kwamba inaweka regulation ambayo itahakikisha kwamba kwenye usafiri kwa mfano wa pikipiki pia na wenyewe unaheshimika, na kwa sababu pia unasaidia kuokoa muda? Asante sana.
Sio mabasi yaendayo kasi tu, hata treni. Haya yote tunayangalia, basi mambo yakikamilika tutakuja kuwapa taarifa, lakini una hoja ya msingi na hilo jambo linafanyiwa kazi, litakapokuwa tayari tutawapa maelezo. Umeme vimebaki vijiji 40 vitongojini lini? Baada ya kukamilisha vijiji vilivyobaki kumaliza, mkakati mkubwa unaokuja serikalini ni wa kupeleka umeme mpaka vitongojini. Lakini naomba ijulikane moja, tunaposema umeme umeshakwenda vijijini, hatuna maana kwamba vitongoji havina umeme. Hivyo vijiji vinaundwa na vitongoji na mitaa. Kwa hiyo ni kukamilisha tu vitongoji ambavyo viko mbali na vijiji. Sasa huo ni mradi ambao serikalini tumeutengenezea package yake na tunajipanga namna ya kuutekeleza. Utakuwa ni mkubwa kuliko huu wa kupeleka umeme vijijini, kwa sababu vitongoji ni vingi kuliko vijiji. Lakini bahati nzuri ni kwamba kupitia mkakati wetu wa kwenda kumaliza vijiji vyote, tayari tumeshavifikia sehemu kubwa ya vijiji. Kwa hiyo hiyo kazi na yenyewe itakuwa nyepesi kwa sababu tayari tumeshaanza kazi. Lakini uko sahihi, haitoshi umeme kuishia kijijini, umeme unatakiwa ufike kitongojini. Na kwenye baadhi ya maeneo ukiwa Dar es Salaam hapa tukisema vitongoji huwezi ukaelewa, lakini kuna vijiji kitongoji kiko kilomita 50 kutoka yalipo makao makuu ya kijiji. Kwa hiyo kuna kazi kidogo ya kufanya, lakini serikali imejiwekea dhamira kwamba lazima tufikishe umeme mpaka kwenye ngazi za vitongoji. Malengo yetu ya mwaka kwa upande wa shehena bandarini, baada ya takwimu nilizokupa, sisi tunakusudia bandari yetu ifikie uhudumiaji wa zaidi ya tani milioni 25. Na sasa hivi tumejiwekea malengo tulionayo kwa sasa. Kwa sasa nasema tunataka mapato yetu badala ya kuwa shilingi trilioni 1 tunaipata sasa tufike trilioni 1.5, na hiyo tutaifikia karibuni. Lakini malengo yetu ya muda mrefu ni kwenda zaidi hapo. Na bahati nzuri umezungumza masuala ya dira. Tunakamilisha dira yetu ya 2025 mwakani. Na hivi ninavyozungumza serikalini mchakato umeanza na tuko kwenye ngazi ya wadau wa kuandaa dira yetu ya 2550 ambayo itabeba maono makubwa zaidi ya wapi tunakwenda. Hayo maono yanagusa kila sekta. Kama ni bandari yetu tunataka ituingizie shilingi ngapi kwa mwezi? Kama ni michezo tunataka tufikie wapi? Sisi kwenye michezo tunataka katika miaka 25 ijayo, yani suala la kushiriki mashindano ya kimataifa, sijui kombe la dunia na nini, yao ni mambo ya kawaida. Tuwe na miundombinu kila mkoa ya michezo, tuna sijui barabara na vitu vingine vingi, lakini dira ni makubaliano ya pamoja yanayotakiwa kuwahusisha wananchi. Kwa hiyo tumeshaandaa rasimu, uzinduzi wa rasimu umefanyika juzi Zanzibar, na sasa tunakwenda kwenye awamu ya pili. Tutaendelea kukusanya maoni na kurekebisha zaidi nyaraka yetu ile ya dira ili tuje tuizindue rasmi, uwe sasa ndio mwongozo wa nchi yetu. Tunataka Tanzania ya 2050 iwe namna gani? Na naomba Watanzania popote mtakapoombwa kushiriki katika mchakato huu tushiriki. Na nitahadharishe, mchakato wa kuandaa dira ni wa Watanzania wote. Dira ni mali ya Watanzania. Unasema wewe na nchi yako tunataka tufike wapi miaka 25 ijayo. Na sisi serikali tumeandaa utaratibu mzuri ambao utahakikisha kila mmoja anafikiwa.